Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili tukaweze kuchanganua siasa pamoja, haswa kwa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika uwanja wa kisiasa humu nchini. Hali ya wasiwasi imeweza kutanda hadharani katika taifa letu la Kenya baada ya Rais William Ruto kurushwa chini ya gari ghafla. Ni kivipi amerushwa chini ya gari ghafla? Sasa hivi tunapoenda hewani hatuamini kile ambacho kinaendelea. Katika uchaguzi uliopita mwaka 2022, Ruto alitumia jukwani haswa kwa kutembea makanisa mbalimbali kuwarai Wakristo na Wakenya wote kwa ujumla kumuunga mkono ili kuchaguliwa kama rais katika taifa letu la Kenya. Lakini kile ambacho kimefanyika huwezi kuamini. Bishop ameamua kumzomea Rais William Ruto hadharani na kumrusha chini ya gari ghafla, haswa kwa kile ambacho kinaendelea kwa serikali yake kwa sasa. Siku ya Jumamosi kulikuwa na mazishi ya mzazi wa mbunge wa eneo bunge wakilishi la Seme katika kaunti ya Kisumu, Dr. James Nyikal. Lakini hali ya sintofahamu, mtafaruku uliweza kushuhudiwa katika mazishi hayo, jambo ambalo liliweza kumlazimisha Bishop kuchukua kipaza sauti na kutoa mzomo kwa Rais William Ruto. Naomba tumsikize kwa sababu sauti hii yake inaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuchanganua na kuzungumzia katika kanda hii. Naomba tumsikize huyu Bishop vile aliweza kumzomea Rais William Ruto, na huyu Bishop anaitwa Charles Ochieng.
Pleading with our members of parliament, stop nonsensical political sloganeering. I know today you will tell us about one term, two term. Even as you say that, tell us what is going to happen to our children who are in crisis in school. Address the needs of the people. People are suffering. When fuel prices went up, we were told our fuel is higher because we are more developed than our neighbors. The last time I checked, fuel prices in USA is almost half what we are paying here. So USA is not developed as us. We have crisis, especially in education, which Mzee stood for. Schools opened last week. Do you know capitation that went to primary schools? 95 shillings in first account and 93 in Simba account per child. Do you expect the teachers to run schools? To make matters worse, civil servants and teachers have no proper medical scheme because SHA is not working for them.
Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu kaweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Na naomba msamaha kwa sababu hii kanda nimeileta kwa njia audio, sijafika kwa studio, lakini nikifika kwa studio nitakuwa naonekana kwa kamera. Sasa umesikiza vile Bishop Charles Ochieng ameweza kumzomea Rais William Ruto huku akimlaumu kwa yale ambayo yanaendelea. Amemzomea kivipi? One, kulingana na Bishop anasema ya kwamba sasa hivi hamna hela za kutosha za kutoa ufadhili haswa kwa elimu humu nchini. Kuna upungufu mkubwa haswa kwa zile hela ambazo zinatumwa kutoka serikali kuu kuelekea mashule mbalimbali, what we call capitation in English. Kuna ukosefu wa hela, huku wengine wakiendelea kuimba mambo ya two term na maendeleo mengine ambayo hayaonekani. Two, amemzomea kwa kusema ya kwamba ni kumlaumu Ruto kwa kile ambacho aliweza kusema yeye mwenyewe kwamba taifa la Kenya ni taifa ambalo liko developed. Huwezi kulinganisha taifa la Kenya na mataifa mengine haswa barani Afrika, Tanzania, Uganda, Burundi na mataifa mengine South Africa, kwa sababu ya yale ambayo yanashuhudiwa katika sekta ya maendeleo. I want to put Bishop's remarks into perspective so that we can really understand why he decided to attack the current president William Ruto. Kwa nini aliweza kumzomea na kumvamia hivyo? Number one, early two-term campaigns. Yaani sasa hivi watu wamebadilisha mawazo, wameanza mambo ya two term, two term, two term, kumaanisha katika uchaguzi ujao wa 2027 kuna wale ambao wanaendelea kumpigia debe Rais William Ruto kuchaguliwa. Kwa mazishi yale ambayo yalifanyika katika eneo bunge la Seme, hali ya sintofahamu iliweza kushuhudiwa wakati vile inadaiwa wahuni, majambazi, wakora walikuwa wamevamia mkutano ule wakati gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo alikuwa pale. Inadaiwa ya kwamba seneta wa kaunti ya Kisumu Tom Ojienda na mwenyekiti wa kitaifa katika chama cha ODM ambaye pia ni gavana katika kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga, inadaiwa walikuja wakiandamana na wakora ambao walianza kumshambulia James Orengo badala ya kuweka motisha kwa maendeleo haswa kwa serikali ya Rais William Ruto ambayo wanaiunga mkono. Wameanza mambo ya two term badala ya kushughulikia maendeleo. Sasa akajiuliza swali, ndio Rais William Ruto wakati mmoja alisema ya kwamba hapa katika taifa la Kenya yeye atakuwa anaibadilisha na kutupeleka Singapore, ili maendeleo yale ambayo yamefanywa Singapore yatakuwa yamefanywa katika taifa letu la Kenya. Ndio maana wale ambao wanamuunga mkono haswa wale ambao wako katika serikali jumuishi wameanza mambo ya two term badala ya kushughulikia wananchi. Hamna hela za kutosha ambazo zinatoa ufadhili wa elimu. Sasa hivi SHA haifanyi kazi haswa kwa ufanyikazi wa umma. Walimu wanateseka, wanapitia changamoto za hapa na pale. Mbona mmeanza mambo ya two term badala ya kushughulikia maendeleo? Sasa ile kanisa ambayo alitumia ili kumuunga mkono, ili kumchagua katika uchaguzi uliopita, wamebadilisha mawazo, wamegeukia Rais William Ruto, wameanza kutoa mzomo hadharani. Point number 2, kwa nini aliamua kumvamia? Gharama ya juu ya maisha, haswa mafuta yamepanda bei. Kivipi? Ruto yeye mwenyewe aliweza kusema ya kwamba huwezi kulinganisha taifa letu la Kenya kwa masuala ya maendeleo na ujenzi wa barabara, kuweka lami, kwa sababu sasa hivi Kenya imepiga hatua sana, haswa kwa zile barabara ambazo zimewekwa lami. Zaidi ya kilomita 20,000 zimewekwa lami tayari, na sasa hivi kilomita 6,000 zinaendelea kuwekwa lami. Ndio maana bei ya mafuta imepanda. Akamkosoa kwa kumwambia ya kwamba Ruto wakati alienda kuangalia taifa ambalo liko developed la Marekani, USA ukipenda, mafuta ni nusu, bei yake ni nusu ya bei ambayo inauzwa katika taifa la Kenya. Sasa akauliza swali, je, Kenya imekuwa developed sana zaidi ya kiwango cha Marekani? Kumaanisha kulingana na yeye ni udanganyifu ambao hauna msingi wowote kufikia sasa. Naomba tumsikize what President William Ruto had said before about fuel prices in Kenya.
We have 20,000 kilometers of tarmac to maintain, and we have 6,000 kilometers of tarmac under construction. Our neighbors are least Development countries. There's a big difference. 20,000 kilometers of tarmac to maintain here in Kenya is actually the same for the other 6 or 7 East African countries. If you add the number of kilometers in Uganda, Tanzania, DRC, Rwanda, Burundi, South Sudan, it is not 20,000 kilometers. So the 20,000 kilometers we have in Kenya is more than all the tarmac in all the other 7 countries in EAC.
Umesikiza we mwenyewe. Hayo ndiyo yanaendelea, wamegeuka na kumrusha chini ya gari ghafla Rais William Ruto, hasa kwa uongozi wake. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also with our WhatsApp groups and on Facebook. That is only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.